At least inakuwa na attraction zaidi. Lakini pia ngozi kuwa nyororo. Kwa hiyo mwanamke anayefanya tendo la ndoa vizuri, ngozi yake hauwezi ukaifananisha kabisa na mwanamke ambaye hafanyi tendo la ndoa, kwa sababu mwanamke anayefanya tendo la ndoa vizuri, ngozi yake huwa inakuwa nyororo, kwa sababu kuna aina ya homoni zinafanya ngozi yake iweze kung'ara na kuwa na ule mvuto wenye kupendeza. Lakini tendo la ndoa linamfanya mwanamke aweze kuwa na ile haiba ya mwanamke. Unajua mwanamke kwa kawaida ameumbwa kuwa ni mtu aliyelegea legea sauti, kutembea kwake. Kwa unaambiwa mwanamke ambaye anafanya tendo la ndoa vizuri anakuwa tayari ana ile haiba ya kike, ongea yake, tembea yake, anaonekana yes, kumbe yule ni mwanamke. Lakini mwanamke ambaye hafanyi tendo la ndoa vizuri, sometimes unaweza ukamuona akawa kama ni mwanamke ndio, lakini tunasema ni mgumu mgumu, yani mkavu mkavu, kama mwanaume fulani hivi. Anaweza kama mwanamke lakini the way yupo movement yake, lakini mwanamke anayefanya tendo la ndoa atakuwa na viungo ambavyo vimeweza kukaa katika hali ya kumuonesha yeye kama.